Walaumu waliokuzaa. Hebu toka kwenye gari langu. Niondolee mikosi. Walaumu waliokuzaa. Hebu toka kwenye gari langu. Niondolee mikosi.
Yes. Wife. Wife. Habari asubuhi.
Salama, vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Mimi natoka nenda kazi. Unasikia? Najiandaa kwenda kazini.
Sawa.
Nahisi kila kitu nilipatia maelekezo usiku, si ndio? Unasikia? Basi kila kitu maelekezo nikuachia usiku.
Sawa.
Pesa iko pale mezani, utaipata pale. Mke wangu. Wife. Mimi natoka.
Sawa.
Bye.
Bye.
Vipi, una njaa?
Eh, na njaa. Sema fanya fanya haraka.
Haujafunga eh?
Eh, mimi sifungaji.
Kwa nini?
Kwa nini? Nijishindishe njaa. Siwezi.
Acha basi.
Eh,
Vipi kwani umeshaolewa?
Bado sijaolewa.
Mpenzi?
Mpenzi ninaye.
Unatamba nayo sio?
Eh.
Kwa hiyo huwezi kupata nafasi.
Nimeshawahiwa.
Kweli?
Eh, kweli.
Haya bwana. Vipi bwana shemeji? Salama tu za huko.
Nakuona uko na mgeni.
Ah, of course ni mteja huyo.
Ni mteja?
Yeah.
Basi sawa. Vipi lakini leo mazingira naona kama vile umechelewa.
Ah, shemeji, si unajua leo hali ya hewa alafu na mzigo umechelewa kufika.
Sasa make sure unajitahidi pia unaongeza speed. Kwa sababu unajua hii ni biashara.
Ndio.
Na biashara ni mashindano. Mtu akija hapa kukosa mzigo akaondoka, hawezi rudi akahudumiwa vizuri kule, si ndio? Jitahidi kuwazingatia wateja. Sawa.
Oh, sawa.
Basi sawa.
Don't worry.
Basi mimi natoka.
Basi sawa, sema leo shemeji umeulamba. Kama mshida dadangu kweli.
Umeanza utani wako, umeanza.
Haya bwana shemeji.
Ah, basi sawa.
Basi sawa, haina shida.
Karibu sana shoga yangu. Huyu ndio kipenzi cha roho yangu. Na huyu ndio rafiki yangu nilikuwa nakwambia.
Ah. Kumbe rafiki mzuri hivyo. Karibu.
Asante. Naitwa Misirina.
Naitwa Jijo Mido.
Nashukuru kufahamu shemeji yangu.
Rafiki yako mzuri kweli.
Kama mimi vile.
Shaanza wivu. Ah, namna kukwanga busy. Kuchat, kuchat, kuchat. Huyo nani? Huyo nani? Huyo nani? Eh.
Ndio huyu sasa.
Yaani shem unapofanyaga nakuwa busy huyo. Mpaka ishajihisi na wivu.
Kwa hiyo wote wako yuko busy na mimi.
Ah, sasa mnakuwa mnachati kidogo, sijui mara kucheka mara kufanyaje, simu haziishi humu ndani.
Ndio hivyo ndo rafiki yangu mimi huyo. Tunapiga story, tunafurahishana kama tunafurahishana mawazo.
Ah, hamna shida. Basi nimefurahi kukuona. Ushaniondoa wasiwasi kabisa.
Shemeji bwana. Shoga, umejipatia dodo? Ah, haki ya Mungu mjua sana kuchagua. Ni mzuri. Sasa ndo sideke. Ah, basi sawa, mimi nimewaona. Mimi niende sasa.
Be. Ah, mimi mguu wangu bado unauma. Dawa mlizoniletea nimetumia lakini bado unauma. Ah, sijui ukate tu. Haki unauma sana, unaona umevimba.
Mama, kata mguu ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana ukiangalia na hali hapa nyumbani hatuna hela, alafu tukakate mguu.
Ah, sasa mnitafutie dawa tena tuendelee kutumia dawa tuone itakuwaje.
Hapo sawa. Na huyu naye
Na mimi ndo namshangaa.
kafanyaje?
Sijui. Wewe Eliza, njoo ukae hapa. Umekuwaje?
Yaani mama najisikia vibaya, nahisi kama nina homa hivi.
Homa ndio utapike, mama ngoja niambie kama unaumwa.
Yaani najisikia tu vibaya, nahisi tu kutapika ghafla.
Homa ndio utapika hivyo? Usije ukakuta umeyachanganya.
Hamna mama. Yaani mama shida wako ndio hilo sasa. Yaani kitu kidogo tu mtu homa kidogo tu eti mimba tena. Eh, wewe mama na wewe ushaanza mambo yako.
Ndio nakwambia. Haya basi. Eh, wewe ukuta unajua siri ya dada yako.
Hamna.
Ukuta unajua.
Hamna mama, mimi sijui chochote.
Haya.
Naam, mke wangu. Unaendeleaje?
Mimi siko sawa mume wangu. Tumbo linaniuma toka asubuhi.
Oh. Pole sana mke wangu. Kwa nini kunipigia simu mapema?
Asubuhi lilikuwa liniumi sana, hivyo nikaona nisikusumbue. Lakini sasa hivi limezidi kuuma. Alafu linauma chini ya kitovu. Hivyo nilikuwa naomba ukija nyumbani, naomba unibebee mkate.
Mke wangu, mkate tena? Sawa.
Dadi.
Nini tena mami?
Mimi leo sijisikii kupika. Hivyo nilikuwa naomba ukija nyumbani, naomba uje na chakula.
Hata usijali mke wangu. Leo nawahi kutoka kazini. Nitakuja mapema. Nitakuja kupika.
Basi sawa, bye.
Bye.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mambo Maria. Oh. Nzuri. Sana leo. Au sio? Kwanza nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Toka mara ya kwanza nimekuona, mimi sio siko sawa, yaani moyo wangu una changamoto kidogo. Yaani inamaanisha kwamba nakupenda sana. Please, naomba nikwambie.
Sawa, kama hapo mwanzo nilivyokuambia, mimi na mchumba. Sasa nitawezaje kumiliki wanaume wawili kwa wakati mmoja?
Hilo ni sawa. Na mimi kuja kukuambia kwamba nakupenda, na hilo nimelifikiria, maana wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kila sababu ya kupenda na mwanaume yote hapa duniani. Ila huwezi amini vile nimeshindwa kujizuia. Please, nakupenda. Please, naomba unielewe.
Sawa, basi nipe muda.
Sawa, haina shida. Nashukuru sana kwa ila naamini Mungu atasaidia. Tutapata majibu mazuri kutoka kwako. Basi sawa, unaweza ukaenda.
Sawa.
Sawa. Maagizo nakuachia kwa leo ukifika atakupokea. Maana ukiangalia viazi vimeisha. Ndio. Subiri sasa nitakupigia. Aya, sawa. Wife?
He, mume wangu. Sasa mbona umeleta mkate?
Kwani kumbe wewe ulikuwa unahitaji mkate gani?
Oh. Mimi sikukutuma mkate huo.
Lakini simu yako usimuomba unikuletee mkate.
Mimi nilikuwa namaanisha pedi.
Wife. Kama ni pedi, si ungesema tu nikuletee pedi.
Wewe una masiara sana jamani.
Okay, sawa. Mzigo wako huu hapa.
Ila Luka, una masiala. Yaani una masiala sana.
Sasa nisipokutania wewe nitamtania nani mwingine?
Sasa karibu.
Abeli.
Wewe vipi, tulia.
Tonge lote hilo.
Sasa nifanyeje?
Dada ona Abeli anakuwa tonge kubwa.
Wewe unamsikiliza mdogo wako basi.
Namsikiliza nini? Namsikiliza nini? Kila mbuzi anakuwa urefu wa kamba yake.
Jamani.
Ndio.
Hata kama
wewe uchangii chochote. Kula tu ndo kazi unaweza.
Sasa kuchangia na kula vinahusiana nini?
Kula mwana, kula.
Ile.
Kula mwana.
Wakati unafanya magumu.
Kwanza nyuko kufuata kikombe ndani, umetenga maji bila kikombe.
Nikafuata kikombe nje nikute chakula kimeisha.
Sasa umetenga maji bila kikombe jamani.
Ili weje? Kwani hapa tuwezi kunywa?
Jamani.
Mimi
Usile hivyo bwana, kula kidogo.
Sasa.
Sawa malkia wangu.
Shika huu mtaji wetu.
Haya malkia wangu.
Uza hapa ndani.
Haya.
Tupite huku huku au huku.
Halima mdogo wangu.
Abe.
Wewe ndo macho yangu. Nakusikiliza wewe.
Au tupite huku.
Sawa.
Mume wangu. Mume wangu. Baby. Amka.
Baby.
Safi. Twende, chai tayari. Chai tayari. Amka.
Karibu vipi? Kama vile nakufananisha kwa sema shakuona
Shani wapi?
Mtaa katikati hapo hivi chini hapo kwa mwanamke hapo.
Ah. Hata nimekumbuka.
Sawa. Sawa, tutawasiliana basi. Sawa. Hapa. Sawa. Karibu tena.
Miss Lina, kwa unapenda kutesa moyo wangu, kwa unapenda kuzitesa hisia zangu. Tafadhali nakuomba nikubalie, nipe nafasi, hakika sitokuchezea. Mimi sio kama hao wanaume wengine ambao unafikiria. Nina malengo na wewe, nina nia na wewe Miss Lina. Nakuomba tafadhali, naomba nikubalie. Miss Lina, nakupenda, nakupenda sana Miss Lina.
Labda utakuwa unamaanisha. Najua umenifuatilia muda mrefu, ila hata mimi pia nilikuwa nakupenda, ila nilikuwa siwezi kukubali hivyo haraka haraka namna hiyo, kama nitaonekana mwanamke mrahisi sana. Ndio maana nilikuwa nasubiri kwanza nione kama unaongea kwa kumaanisha.
Sure. Kweli. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii.
Anapigana hata dunia ikimkataa. Chokora, machozi yake ni hadithi ya maisha. Chokora, siku moja mwanga utaangaza.
Ya kwako. Nadhani itakuwa kwa ajili ya nauli na vitu vyako vingine vidogo vidogo, ila next time nahakikisha mambo yatakaa vizuri. Shika kwanza tafadhali, mambo.
Asante.
Asante kwa kunikubalia.
Barabara baridi, machozi kimya kimya, binti mdogo anapigana na dunia, mkono wake ameshika kaka kipofu, wanatembea gizani wakitafuta mwanga. Jana upepo ni marafiki wa dhiki, lakini moyo wake hujawahi kukata tamaa. Kila hatua ni vita ya maisha, lakini anaamini kesho itabadilika. Binti chokora, moyo wa chuma ndani ya maumivu. Chokora, anapigana hata dunia ikimkataa. Chokora, machozi yake ni hadithi ya maisha. Chokora, siku moja mwanga utaangaza.
Mama na mama. Unajua nahitaji kuondoka.
Sasa hivi
Ndio hivyo. Sasa unajua tena kule familia inaweza ikasema nimesahau.
So unarudi lakini.
Inategemeana. Kama nitarudi nitakwambia, kama sitarudi nitakwambia. Sawa.
Haya, ila urudi.
Mama, shikamoo.
Mara baza huko. Wewe Alben, mbona hujamsalimia baba yako?
Hivi mama, huyu jamaa unamuendekeza sana.
Namuendekeza nini sasa?
Hivi mama, kweli mimi nimsalimie Chokopai?
Huyu ni baba yako na lazima umpe heshima yake.
Sawa.
Achana naye. Najua watoto unamsumbua.
Namna bwana, yaani watoto wa sasa hivi wanasumbua sana.
Ila akikuwa ataacha tu.
Kweli?
Yeah.
Haya.
Niambie.
Poa.
Kwa hiyo unaniruhusu niende?
Kaa kidogo bwana.
Wewe naye.
Barabara baridi, machozi kimya kimya, binti mdogo anapigana na dunia, mkono wake ameshika kaka kipofu, wanatembea gizani wakitafuta mwanga. Jana upepo ni marafiki wa dhiki, lakini moyo wake hujawahi kukata tamaa. Kila hatua ni vita ya maisha, lakini anaamini kesho itabadilika. Binti chokora, moyo wa chuma ndani ya maumivu. Chokora,
Mambo.
Safi vipi?
Safi tu, kwema. Ila samahani. Unajua sasa hivi muda mrefu sana.
Muda mrefu wa nini?
Sina sijiongee jamani mpaka nikwambie. Mwenzio nina upwiru kidogo, kwa hiyo nataka hata leo kama una muda
Leo
upunguze kidogo.
Sasa hivi nipo kwenye Ramadhani. Kwa hiyo labda usubirie mfungo uishe.
Aziza. Kwani Ramadhani na kunitoa upwiru au kunipunguza upwiru vinahusiana na nini?
Kuna ujua makatazo ya dini?
Makatazo ya dini. Mimi nataka bana. Kwani ukimaliza kufuturu si tunafanya kama kawaida?
Kiukweli kwenye mwezi huu labda mpaka Ramadhani ishe.
Sasa hivi somo sio ya pili, si mpaka Ramadhani ifike si siku 30. Au nataka nikuchiti labda. Kaamini kwamba nina upwiru. Ama cha masiara basi. Mimi nataka.
Haiwezekani.
Aya.
Basi usikasirike, nitakuja jioni.
Kweli? Saa ngapi utakuja?
Nikimaliza kufuturu tunakuja.
Hapo sasa ndo mimi na mpenzi wangu. Kwa usinidanganye basi. Maana najisikia vibaya.
Haya, sawa.
Aya. Oh, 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 oh. Mo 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 mo.
Babe. Baby.
Ila mke wangu, unajua kudeka wewe.
Njoo basi unisaidie kufunga.
Okay, sawa. Nakuja.
Imenishinda.
Au nikuache uhangaike mwenyewe?
Njoo bwana.
Usijali kipenzi changu. Wewe ndo dhahabu ya moyo wangu. Kwa siwezi kuacha ukahangaika wakati mimi nipo.
Njoo basi nachelewa.
Lakini katikati ya giza.
Oji.
Karibu mteja.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Hudumia nini mtoto mzuri?
Unga nusu na mshumaa na mafuta 200.
Anamlinda kaka yake kwa upendo. Oh, ndio nguvu inayomfanya aendelee. Binti chokora, moyo wa chuma ndani ya maumivu. Chokora, anapigana hata dunia ikimkataa. Chokora, machozi yake ni hadithi ya maisha. Chokora, siku moja mwanga utaangaza.
Jifunge bwana.
Nguo zenu za kike hizi.
Wewe mwenyewe si ndio ulileta.
Sasa mimi nilijua itakuwa na usumbufu wote huo.
Sema tu hicho kiti chake ni kidogo ndio maana.
Kwani mimi ni vibaya kuangalia? Sasa mbona uangalia ukaniuliza nini? Unajua mke wangu. Unajua usiku sikupenda.
Nini?
Usiku nimeomba mechi. Lakini umenibania. Tatizo ni nini?
Mimi sikuwa sawa. Unajua tena kwenye mapenzi lazima kila mmoja awe mwili wake uko tayari.
Kwa hiyo subiri kwanza, hapa natoka, lakini ni jioni utanifanya unavyotaka. Si ndio?
Sawa mke wangu. Mimi nakupenda. Na ndio maana kila kinachotokea sina budi nivumilie. Hiyo siku moja haiwezi kashusha mapenzi yangu juu yako. Si ndio?
Asante.
Love you.
Haya, bye.
Sasa.
Sasa Madaraka, umeambiwa piga hatua tatu kwenda mbele. 1, 2, 3. Haya. Ah. Jamani. Sasa amesema redio iko hapa lakini. Sasa Halima kaniambia kaweka nje, nipige hatua tatu kwenda mbele. Mbona nimefanya hivyo na hapa haipo? Au watu tena wameniibia? Sasa huku ni kunitafuta ubaya mimi.
Kaka Madaraka.
Naam.
Mbona unaongea peke yako?
Ah. Sasa wewe umeniambia umeanika redio yangu nje. Ukaniambia nikitoka tu nje nipige hatua tatu. Kuna jiwe. Sasa najaribu kupapasa, sioni redio. Kwani umeweka wapi wewe?
Kaka Madaraka, niliingiza ndani kipindi naenda dukani, sije kaibia kama mara ya kwanza.
Oh. Kumbe yuko ndani.
Ndio kaka.
He. Leo ningepiga mtu. Wamenizoea kila siku wananiibia tu redio yangu.
Hata utampigaje kati ya auone?
Eh. Sawa. Siku moja utakuja kuamini maneno yangu. Utakuja kupiga mtu mimi. Oho. We ngoja.
Aya, twende ndani.
Sawa.
Selina. Sio na maajabu na mtoto.
Kweli.
Yeah. Ah, sio kwa maono bado. Ni mtoto. Yaani nahisi kama vile wazazi walinizalia mimi sasa.
Kweli.
Ah, yeah.
Umeenjoy.
Sana. Nakupenda sana.
Hata mimi pia nimeenjoy.
Mimi nakupenda sana bwana. Usije ukaondoka bwana kwangu.
Nakupenda pia.
Hebu niahidi kitu kwanza. Usije ukaniacha.
Siwezi.
Sema mama. Sema.
Oh, baby.
Yeah.
Unajua nimeshakaa muda mrefu hapa.
Kuna unataka kusemaje?
Inabidi niondoke.
Shit. Na kama hii. Kuna maboya anarudi saa ngapi?
Huyo hatabiriki huyo.
Ah, maboya wengine. Nakuja na maboya kama yule.
Lakini ndio mume wangu.
Sawa, unajua nini baby? Takiwa uje ukae uoshe vyombo. Leo angalia mavyombo kule yalivyo machafu ni mama. Yeah, ghetto ni angalia lilivyo chafu.
Basi sawa, siku nyingine.
Ah, ila nimeenjoy.
Sawa.
Ah, utaniua.
Mwanangu, mbona mpita babako bila kumsalimia?
Wa bro, sikia. Sipendi dharau.
Kwanza usiniite bro. Mimi ni babako. Kama mama yako hajakufunza, basi mimi nitakufunza.
Hivyo jamaa, hivyo unanichukuliaje?
Anyway, najua ni utoto unakusumbua. Naenda ila baadaye nakuja nyumbani. Hebu niambie, nikuletee pipi au chips?
Siku zako zinahesabika.
Wo, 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 wo. Aya. Wo, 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 wo. Mo, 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 mo. Aya. Mo, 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 mo.
Wewe mnaacha mambo ya kipumbavu, mbona mnakaa nyumbani? Tapandisha matenti sasa hivi.
Vipi? Tulia, tulia, tulia. Vipi?
Salama tu.
Hujaumia sehemu yoyote?
Hapana.
Hamna?
Hapana.
Vipi, mbona unatembea peke yako ukiwa mazingira kama haya?
Nipo na mdogo wangu lakini ametoka kidogo. Naomba nivushe tu barabara ndugu yangu.
Ah, basi sawa.
Mido, mimi mwenzako nimekumisi. Niko nyumbani tu hapa, nimeboeka, niko mwenyewe. Vipi, hauwezi kuja nyumbani? Mido, mimi sio nakuita, niko mwenyewe tu. Sasa mbona unauliza mara mbili mbili wakati nishakwambia uje? Mimi mwenzako nawashwa. Sawa, ndo maana nakupenda. Bye.
Chokora.
Nimekuta ulikuwa umenipigia, sasa sijui ulikuwa na shida gani?
Shida ipo hapo. Kwa sababu hizi siku mbili tatu hapo nyuma nilikuwa najisikia vibaya. Mwisho wa siku nimegundua kuwa mimi ni mjamzito.
Una mimba?
Kwa tunafanyeje sasa?
Hilo swala kuniuliza kweli mimi tunafanya nini? Mimi nimekuita hapa kama mwanaume ili tuzungumze hili jambo tunafanyaje?
Ya, kwa sababu mimi na mambo mengi sana ya kufanya kwa sasa hivi. Afu sijawa tayari sasa hivi kuwa na mtoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Uitoe hiyo mimba au mbambikize mtu mwingine.
Kutoa mimba tena?
Nadhani utakuwa umenielewa.
Kiukweli mimi siwezi. Abu. Sasa Abu, nikuita tuzungumzie hili jambo. Sasa mbona unaondoka, linaishaje sasa?
Si nimeshakwambia lakini, eh? Wewe fanya kuitoa hiyo mimba. Au kama vipi tafuta mtu mwingine wa kumbambikiza hiyo mimba. Mimi sasa hivi sina muda wa kuitwa baba. Si umenielewa vizuri? Na mambo mengi sana ya kufanya. Hapa penyewe na simu za kazi zimeshaingia hapa, inabidi niende Dodoma sasa hivi. Kwa hiyo mimi kukaa tena kuanza kufikiria masuala ya watoto mimi siwezi. Si umenielewa? Hapo usinitafute tena kuhusu swala hilo jambo. Mimi nimeshakwambia. Fanya hivyo.
Binti chokora.
Vipi?
Safi.
Uliponaje?
Ni mbali.
Kweli?
Yeah. Yaani unajua kidogo nipotee kabisa.
Basi pole.
Shapoa, asante.
Karibu. Hapa ndio kwangu.
Asante. Pazuri.
Asante.
Niambie.
Ndivyo. Kwa sababu mimi nimekumisi. Nimekumisi sana. Ndio maana nikaona nikuite hapa kwangu. Nimeshindwa kuvumilia.
Ila Miss Lina, usingeniambia tukatafuta sehemu nzuri, loji nzuri.
Mido. Lakini hapa kwako sawa.
Nyumbani kwako?
Wewe ni mimi. Mimi si nimekuita. Kwa hiyo ondoa hofu.
Lakini hapa si salama.
Binti chokora, moyo wa chuma ndani ya maumivu, chokora.
Unajua nini? Naona kama vile hii simu sio poa, inatubana. Mimi tuende chumbani.
Mtoto, unataka kunioa ni?
Twende bana.
Sawa.
Shemeji, nimeitikia wito wako na sijui ni jambo gani limefanya uniite. Ko niko hapa na kusikiliza.
Nashukuru sana shemeji kwa uitikio wako, na nashukuru pia kwa kunipa muda na kunisikiliza pia. Kuna jambo linaniumiza sana shemeji yangu.
Ni kitu gani hicho shemeji yangu?
Nakosa raha, nakosa amani. Na swala linaloniumiza ni kati ya rafiki yangu ambaye ni mke wako wewe na mume wangu.
Kuna nini labda?
Hawa watu wanatusaliti.
Wanatusaliti?
Mapenzi ni sukari, pale napopenda ukapendwa, nageuka shubiri, ukipenda usipopendwa. Aya.
Mo, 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 mo.
Safi. Nimeenjoy sana. Sana tena sana.
Hata mimi pia.
Kumbe wewe ni mtamu kiasi hicho. I say. Najuta kwa nini nimewahi kuoa. Eti ningekutana na wewe hapo mara ya kwanza, ningekuoa wewe. Kweli?
Kama ingekuwa sijawahi kuolewa, labda hata ningekuchagua wewe.
Ah, sasa hapa utanifanya niwe na wivu.
Kwa nini?
Tukiwa tunaongea mara mume wako amekuja, kakata simu, utaanza kujisikia wivu. Sio kwa vitu hivi. Aisee, mama wewe ni fundi. Asante kwa penzi lako. Nimeenjoy.
Kweli.
Yeah.
Ndiyo shemeji.
Yaani unamaanisha kuwa labda mke wangu mimi anatoka na mtu au mpenzi wako wewe anatoka na mtu mwingine, ama unamaanisha nini?
Shemeji, huo ndio ukweli. Najua huwezi kuniamini, lakini hivyo ndivyo ilivyo.
Naomba nikwambie kitu kimoja shemeji. Kitu ambacho inatakiwa ujue. Kitu cha kwanza, nampenda mke wangu. Na kitu cha pili, namwamini sana mke wangu. Na hizo habari zako unazoniletea sidhani kama zitaingia kichwani kwangu. Ukome. Na sihitaji kunichanganya na mambo mengi sana kunichanganya. Kwa hiyo mwanzo na mwisho kuniletea upuzi wako. Sijui kama unanielewa. Na kama utakuwa na mambo ya msingi ya kuniita tukaongea, basi niite tukae tuzungumze. Lakini kama ni huo upumbavu wako sihitaji kabisa kusikia. Sawa eh?
Sasa shemeji yangu, kuna kitu kingine nilikuwa nataka nikwambie.
Shida gani tena? Sema ni kitu gani hicho?
Yaani mimi tu niliwaza hivi, kwa kuwa hawa wenyewe wanatusaliti, kwa nini na sisi tusifanye hivyo? Kwani shemeji yangu nione nilivyo mwanamke mzuri?
Hivi una akili wewe? Zinachaji kweli? Sawa. Kama unavyosema kwamba we ni mzuri. Kwa muonekano unaonekana ni mzuri, ndio. Sikatai. Lakini usifikirie kila mmoja anaweza kuadaika na uzuri wako wewe. Na kila mmoja anaweza kaupenda uzuri wako wewe. Na labda nikwambie kitu kimoja. Iwe mwanzo na mwisho, na sitaki mazoea na wewe. Nitaongea pia na mke wangu. Akate mazoea na wewe. Tumeelewana?
Yanauma, yanauma, yanauma mapenzi, yanauma, yanauma, moyo unaniuma, nihurumie, yanauma, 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 yanauma mapenzi, yanauma, yanauma, yanauma kishenzi. Barabara baridi, machozi kimya kimya, binti mdogo anapigana na dunia, mkono wake ameshika kaka kipofu, wanatembea gizani wakitafuta mwanga. Jana upepo ni marafiki wa dhiki, lakini moyo wake hujawahi kukata tamaa. Kila hatua ni vita ya maisha.
Lakini anaamini kesho itabadilika. Binti Choko.
Alima,
Ambe kaka.
Unajua kupika. Hivi hiki chakula umepika wewe leo?
Ndio kaka.
Wewe ni fundi. Inabidi ukikuwa mkubwa ukasomea mapishi kabisa. Umenikosha.
Asante kaka. Kaka, kwa nakula wewe nakula vizuri.
Unajipaka?
Eh.
Wali ni mtamu.
Lakini katikati ya giza na huzuni, binti bado anasimama imara.
Mama. Mama.
Be.
Mama, jana nilipotoka gengeni, hela yangu niliweka hapo mezani lakini leo sijaiona.
Unajua mimi mnanichosha. Kila siku mimi nasema msiweke hela sehemu ambapo baba yenu anaziona. Ila nyie nishawaambia ni sikio la kufa. Kama hiyo hela haipo, baba yenu atakuwa amechukua. Na tena katoka bila hata kuaga. Kanipita hapa hata hajaniongelesha chochote. Inawezekana alikuwa anakimbia kwa sababu ya hiyo hela arobeba.
Mama, mimi nataka hela yangu. Sitaki kujua kachukua baba au kachukua nani.
Mwanangu wepi? Ngoja baba yako aje, umuombe hiyo pesa. Unajua mimi naumwa. Niondolee kelele. Subiria yeye akija.
Barabara baridi, machozi kimya kimya. Binti mdogo anapigana na dunia. Mkono wake ameshika kaka kipofu. Wanatembea gizani wakitafuta mwanga. Jana upepo ni marafiki wa dhiki, lakini moyo wake hujawahi kukata tamaa.
Mama,
Kila
Be mwanangu.
na maongezi na wewe kidogo.
Niambie.
Kwa hiyo na nishababu mpulilize mai.
Hai, nikuulize.
Hivi mama. Kwa nini unapenda kuniaibisha? Yaani kweli wewe unakutembea na vijana wadogo? Yaani mama kinkitamu magezi gayo kweli?
Vijana wadogo? Yupi tena huyu?
Yule kijana siri kangu kabisa yani unatembea naye. Kwa nini mama?
Yule ni mume wangu mimi, alafu pia ni baba yako.
Mama, hata kama yaani mama unakosea mno.
Nikosea nka.
Mama. Mtu kwa kosea. Ukisho mtakukosoe.
Mimi kukusikiliza na kusikiliza, lakini sio unipangie maisha. Mimi ni mama yako, we ni mtoto wangu. Kwa hiyo huwezi ukanipangia maisha wewe kama nani?
Kwa hiyo mama, kwa sababu hiyo chokopai wako.
We, tena ukome. Yule ni mume wangu, afu ni baba yako pia. Koma kabisa wewe.
Tatizo la mama tuko ndio wale kizibo.
Mimi nakusikiliza tu vizuri. Ila ndo uongee vitu vya msingi. Mimi ni mama yako.
Mama. Tambua mimi ni mwanao kumzaa tumboni.
Najua wewe ni mtoto wangu, siwezi nikakukataa. Ila huwezi ukanipangia maisha wewe. Wewe ni nani?
Hata kama mama, kwa hiyo mpulilize ngambe.
Nikuuliza. Ila siwezi, huwezi ukanipangia maisha mimi. Wewe kama umechoka kukaa humu ndani, kajitafutie baba. Hapa ni kwangu, huwezi ukanipangia. Huwezi ukanichagulia maisha wewe. Ni adabu gani hiyo?
Wewe ni mume wako sasa mama, nikwambie.
Ndio.
Lakini mimi na Misilina sio baba yetu.
Ni baba yenu.
Na kwenye familia tumtambui.
Mtamtambua tu. Ndio maana nikakwambia hivi, kama umeshindwa kukaa hapa kwangu, kajitafutie huko.
Basi sawa mama, kama umeamua hivyo sawa, haina shida.
Sawa, ila wewe ni mtoto wangu na utabaki kuwa mtoto wangu.
Ndani ya nyumba nyingine kuna vilio, mapenzi yamegeuka majeraha, ahadi za ndoa zimevunjika, usaliti umeacha mioyo imechoka, lakini katikati ya giza na huzuni, binti bado anasimama.
Hawa watu wanasaliti.
Wo, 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 wo. Aya. Wo, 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 wo.
Shemeji, huo ndio ukweli. Najua huwezi kuniamini, lakini hivyo ndivyo ilivyo.
Yanauma, yanauma, yanauma mapenzi, yanauma, yanauma, moyo unaniuma, nihurumie, yanauma, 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 yanauma mapenzi, yanauma, yanauma, yanauma.
Sister vipi? Mbona mpaka sasa hivi kama hivyo?
Umeona kitu gani?
Sister, ndio inauma. Hapo hakuna kitu kinachoendelea.
Unajua habari usinichanganye. Huko unakotoka umekuja na nini hapa cha kupika sasa hivi?
Sina chochote. Sasa niende mtaani nikaibe.
Dada, nimerudi.
Haya, umerudi mikono mitupu. Chupa ziko wapi?
Nimeona uvivu vyombo nikaviacha huko.
Unajua nyewe mnaniuzi. Wewe ni mvivu kuosha vyombo, ni mvivu kufanya usafi. Ninachokitaka kesho asubuhi hivyo vyombo uende ukaoshe. Siendi kukoshea vyombo, na hisi umeshazoea hiyo tabia yako. Aya, nenda huko usinichoshe. Aya, na wewe subiri nipike ukae ule. Ushazoea kula bure. Endelea kukaa hivyo hivyo, acha kutafuta kazi, ushakuwa mtu mzima.
Sawa, lakini njaa inauma.
Ndio nishasema, naenda mimi nitolee giza hapo.
Moyo wa chuma ndani ya maumivu, chokora anapigana hata dunia ikimkataa. Chokora machozi yake ni hadithi ya maisha. Chokora siku moja mwanga utaangaza.
Mume wangu, mbona unaondoka hujaniachia hata kodi ya meza?
Mke wangu, hata usiwaze. Huo wajibu unaujua. Jana nilipita pale kwa Mangi, kwa hiyo niliacha kila kitu. Kwa hiyo utaenda pale utachukua mahitaji yote unayohitaji wewe. Alafu kingine nimeacha silver silver, kwa hiyo utazitumia kwa mahitaji unayohitaji wewe, sawa?
Sawa, lakini samahani mume wangu.
Bila samahani.
Mbona siku hizi umekuwa na safari za hapa na hapa, hapa na hapa? Huwezi kukaa nyumbani ukatulia. Shida nini?
Mke wangu, nakuheshimu sana. Sawa? Sitaki kuongea kwa vitendo. Naomba nipishe niondoke.
Yaani sasa hivi usiponiambia ni wapi unaenda, mimi hapa mlangoni sipishi.
Umeanza kubishana na mimi eti?
Ah, mimi sibishi.
Ah, sogea huko. Wewe kabisa.
Medi.
Wewe takuzibua.
Yanauma, yanauma, yanauma mapenzi, yanauma, yanauma, moyo unaniuma, nihurumie, yanauma, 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 yanauma mapenzi, yanauma, yanauma, yanauma kishenzi. Wo, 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 wo.
Shemeji,
Naam.
unajua kuna kitu kinanichanganya sana. Hizi siku mbili tatu hizi biashara imekuwa ni ngumu, alafu mauzo yamepungua sana. Sijui hata ni kwa nini.
Sasa unajua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na walezi sasa hivi watu wamefunga. Kwa lazima biashara iwe ngumu.
Ya, inaweza kuwa sababu. So ukiangalia sasa hivi mifungo imeingiliana. Kwa kidogo
Ndio.
lazima mauzo yapungue pungue.
Hivi shemeji, samahani, kuna kitu nataka nikuulize.
Bila samani shemeji yangu.
Kwa huo umri wako jinsi ulivyo, ungekuwa unaishi na mama yako mzazi, alafu na wewe mama yako anatoka na vijana, utachukua hatua gani?
Yaani shemeji yangu anatoka nao yani kimapenzi.
Ya, mapenzi. Na sio kwamba ni labda ni wa baba wakubwa, no, ni tangu mimi.
Yaani Albert, niseme kwamba kitu kimoja, wamama wanaofanya hiyo tabia kiujumla hawapo sahihi.
Na
Ukienda makanisani, msikitini, hivyo vitu vinakatazwa na vinakemewa vikali mno. Na ukienda hata katika sheria yetu sisi ya Tanzania vinakataza. Yaani mwanamke mkubwa kutoka na kijana mdogo ni kosa kisheria, na watu wa hivyo wakikamatwa ni lazima huwa wanachukuliwa hatua, wanafungwa vilivyo, kwa sababu yule ni kijana mdogo, unamlaghai. Ukienda katika sheria wanasema umembaka. Kwa hiyo sifikiri kama hiyo huwa ni nzuri sana. Wamama wenye tabia hivyo nahisi kama hawapo sahihi, na pia waache. Na ingekuwa ni mimi mamangu, cha kwanza kabisa ningekaa naye chini nikamuelezea aachane na hiyo tabia, na kama asingenisikia zaidi, nahisi ningechukua hatua kwenda mbali kabisa, nikae naye mbali ili nisimuone, kwa sababu inauma, inaumiza. Ukiangalia kijana mdogo sana uende kumuita baba, hivi kweli hiyo inaingia akilini?
no,
Inaelimisha jamii kweli hiyo?
haifai.
Na sio kweli. Vipi lakini mbona umeniuliza swali la hivyo?
Hamna. Labda kuna rafiki yangu mmoja bwana anapitia na hiyo changamoto. Mamake kwa kumzaa, mamake mzazi namaanisha, anatoka na vijana wadogo. Wamekuja kwangu kuniomba ushauri. Lakini mimi nimekosa, nimeshika ufupi, nimeshindwa nimshauri. Maana swali kwa gumu kwangu kwa upande wangu.
Rafiki yako ndo anapitia hiyo changamoto, basi inabidi ukae naye chini rafiki yako, uongee naye, umueleze.
Yeah. Oh.
Kama atapata muda pia aongee na mzazi wake. Kama mzazi wake ni msikivu, anaweza akaachana na hivyo vitu.
Sasa mimi nitamkalisha nimweke sawa.
Aongee na mzazi wake.
Yeah, mimi na mzazi wake maana inauma sana unajua.
Mimi natoka kidogo, ukiangalia pale kwenye tray mayai yameisha, nikafuatilie mayai.
Basi sawa. Jaribu kuwahi basi maana mimi hapa namalizia kumenya viazi hapa. Sasa.
Wanangu, nimewaita hapa, kuna kitu nataka tuongee. Maisha tulionayo hapa nyumbani mnayaona. Sasa hivi nyie mmekuwa ni watu wazima, inabidi mpambane tuone tunaendeshaje maisha yetu. Mimi mama yenu, maisha niliyopitia ni magumu sana, kuwalea mpaka kuona kuwafikisha hapa mlipofikia. Kwa hiyo na nyie mmekuwa watu wazima, inabidi mjitahidi angalau hata mimi mama yenu mnifute machozi. Kama wewe hapa umeshakuwa binti mkubwa, nategemea kesho na kesho kutwa uniletee mchumba hapa, lakini siwezi kukuchagulia. Wewe ndio utajua ni mume gani utakayemuona ni sahihi kwako. Na wewe biashara yako naona unapambana kwenye biashara, unabidi ujikite sana kwenye biashara, wewe bado mdogo. Sije kama mimi najua umeenda gengeni, kumbe unaanza kurukaruka na mambo ambayo hayastahili. Wewe bado mdogo. Na wewe ni mtoto wa kiume. Watu ulionao sijui ndio marafiki zako wanaokuja nao hapa, sikuelewi.
Mkubwa sasa hapo umeanza kuzingua. Badala uongee kuhusu mabinti zako, Wape elimu, unaanza kuniwaza mimi. Mimi naishi ninavyojua. Alafu sitaki kufuatiliwa.
Mimi ni mama na nyie wote ni watoto wangu. Kwa hiyo siwezi kubagua nimkanye nani nimwache nani.
Sasa umeshasema mimi ni wa kiume. Mimi si ni wa kiume, lakini mimi napambana ninavyojua, naishi mwenyewe ninavyoweza.
Wewe Abeli wewe.
Wewe na sister vipi?
Unaongeaje hivyo na mama?
Wewe naye acha kuniwaza, mimi naishi ninavyoweza, acheni kunifuatilia.
Sasa watoto wa kiume wakoje? Hivi ndio malezi niliyomlea huyu kaka yenu kweli? Mbona nyie mmekaa hapa mmenisikiliza?
Ndani ya nyumba nyingine kuna vilio, mapenzi yamegeuka majeraha, ahadi za ndoa zimevunjika, usaliti umeacha mioyo imechoka, lakini katikati ya giza na huzuni, binti bado anasimama imara, anamlinda kaka yake kwa upendo. Oh, ndio.
Halo. Samahani, naongea na nani? Unaongea na mke wake, mwenye simu ametoka kidogo. Unasema? Basi sawa, utamtafuta baadaye akirudi. Dada, nimekwambia utapiga baadaye, mwenye simu hayupo, ametoka.
Wewe unaongea naye? Nishaka ukataza usi unapokea simu zangu bila idhini yangu, sawa?
Sasa mume wangu, simu imeita, we haupo, kwa nini sipokee? Au siruhusi kushika simu yako?
Haya, ukishajua kinachofuata ni nini?
Nataka kujua kwa kuwa mimi ni mkeo, kwa sababu naye kasema na yeye pia ni mkeo. Kwa mkeo ni yupi? Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Lakini mara ngapi nimeshakwambia simu yangu haikuhusu.
Juzi umepigiwa na namba 1, leo namba 3. Kwa nini sipokee simu nikajua una shida nao?
Sikia nikwambie, mke wangu, najua kuwa nakupenda wewe, ndio maana nimekuweka ndani. Haya mambo mengine acha yapite. Sawa?
Kuona yule
hivi niongee nini mpaka unielewe? Lakini wewe
Medi, mbona ongezeki? Lakini mimi ni mume ndani sikutoshi. Sikutoshi.
Umeanza kunipanda kichwani. Nadhani nijuaga. Siongei sana, sikia.
Yanauma, yanauma, yanauma mapenzi, yanauma, yanauma, moyo unaniuma, nihurumie, yanauma, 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 yanauma mapenzi, yanauma, yanauma, yanauma kishenzi. Wo, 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 wo. Aya. Wo, wo,